Naomba tuelewane vizuri wananchi. Ndoto ikija kwako ikarudia mara ya pili, mara ya tatu, chukua hatua. Ndoto, ndoto. Ukiona ndoto imekuja, inarudia tena, inarudia tena. Ninachokiona Kishapu hapa ni ndoto. Bodi ya pamba imekuja hapa, viongozi wamekuja hapa, CCM imekuja hapa, viongozi wa serikali wamekuja hapa, balozi wa pamba amefanya ziara hapa, wakina Gaki wamekuja hapa, wanarudia ndoto ile ile. Usipochukua hatua hapa, ndoto ina tabia ya kutoweka, na ikitoweka unasema hivi, niliota nini vile? Naambia hivi, too late. Waliota wakina Mfalme Suleiman, wewe ukuchukua hatua. Mwenyekiti wa chama, mwenyekiti wa halmashauri, natambua uono. Ndoto, ndoto, kazi ya ndoto kubwa ni kuifanyia kazi na kumwomba Mungu akupe tafsiri sahihi ya hiyo ndoto. Sababu kuna ndoto inatoka kwa shetani, kuna ndoto inatoka umekula ugali, unaota niliota ugali, kumbe ulikula mtu. Ni ndoto hiyo. Lakini kuna ndoto inayotoka kwa Mungu. Ni maoni yangu kwamba ndoto inayokuja Kishapu hapa, ndoto hii inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Haraka haraka, vijana mlioko hapa, unganeni na vijana wenzenu wa BBT wamekuja hapa. Wenzenu wakipata kiongozi kama Mheshimiwa Hussein Bashe, wakimpata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakimpata makamu wake na waziri mkuu, wabunge wa sampuli hii wanawatumia kama shoka. That is the message. Baba wa taifa ameondoka duniani hapo, anasema hivi, hii nyumba ulijenga lini? Wakati wa pamba. Huu msikiti mlijenga lini? Wakati wa pamba. Ili kanisa mlijenga lini? Wakati wa pamba. Huyu mke wako ulimuoa lini au mlioana lini? Wakati wa pamba. Watoto hao uliwasomesha lini? Wakati wa pamba. Yeye hapa ili trekta mmenunua lini? Wakati wa pamba. Kila wakati pamba hapa Kishapu imewahi kuwa neema na baraka kwa watu wa Kishapu, watu wa Simiyu, watu wa Kigoma, watu wa Tabora, wote. Swali, hiyo pamba imekwenda wapi? Nini kimetokea? Leo tunakutana hapa turekebishe na kusahihisha makosa ambayo viongozi wetu waliozungumza wote hapa, wote wote wamesema vizuri. Baada ya maneno hayo machache, sasa ninao heshima kubwa kusema kwamba Mheshimiwa Gachuma ndiye mwenyekiti wetu wa bodi. Ameshindwa kuja hapa kwa sababu ya majukumu mengi alionayo. Amenituma mimi mdogo wake, akaniambia, makamu mwenyekiti na balozi wa pamba, utakwenda kusimama kwa nafasi yangu kwa niaba ya bodi na kwa niaba yake. Anawasalimu viongozi, msije mkafikiri kwamba amedharau. Ni kwa sababu ya majukumu ya kitaifa alionayo. Kwa hiyo anakuja anasema kwamba haya yaliyosemwa na mtakayosikia hapa, ambaye atasemwa na mgeni rasmi, mwende mkayafanyie kazi. Ndoto, hebu mwambie mwenzako ndoto, hebu sema ndoto. Wananchi hao walioko hapa katika wilaya ya Kishapu kwa jitihada zilizoonyesha hapa wamepata bilioni 51 zimeingia katika kofa za wao. Nenda kaangalia AMCOS zimepata nini, zote zimeongezeka. Hivi unaweza ukapita barabarani hapa sasa hivi unaomba bilioni 51, unaweza toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho, Mungu anakuona atakubariki. Zitatoka bilioni 51. Unasikiza trekta 200 anakuja hapa, kuna vijana wa BBT wanakuja hapa. Fursa hazitolewi, fursa zinachukuliwa. Vijana wa Kishapu mnisikize vizuri. Hata kama umeishia darasa la saba, tena darasa la saba lenyewe la kuungaunga, mkeo la tatu, wewe la nne, jumla la saba, haina neno. Hebu sema haina neno. Hebu sema haina neno. Hebu sema haina neno. Watu watatu ambao watawaliki hapa duniani. Mtu wa kwanza atawaliki ni mtu mwenye akili. Mtu wa pili ambaye atawaliki ni watu wenye mamlaka na madaraka kama walioko hapa mbele na maheshimiwa madiwani ambao wanafanya maamuzi hapa. Mtu wa tatu ambaye hatawaliki hapa duniani ni mtu mwenye fedha sana, mtu ambaye ana hela sana. Mtu mwenye hela akiingia hapa Gaki, watu wote watasimama hapa, karibu karibu karibu. Hapa pametoka kama jipu, kumbe ni noti. Utashangaa wanasimama maswali. Tunasimama sisi wote kwa ajili ya mtu mwenye fedha, ana makalio mangapi? Watu karibu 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 karibu. Kwa nini? Ana fedha sana. Vijana wa hapa Kishapu, vijana wa Igunga, vijana wa Meatu, wa Maswa, changamkia tenda. Fursa hazitolewi, fursa zinachukuliwa haraka. Tusipopasua safari, tusipotoboa safari, sahau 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 habari ya maendeleo. Mchana waandishi wa habari natambua uwepo, naona mnaangalia nikasema kumbe sikuwataja, nimewataja basi. Tunaondoka leo hapa tukijua kwamba tutakuwa na badiliko la ghafla la kitabia.
Semina zilizotolewa hapa na mazungumzo yaliyofanywa na viongozi wetu hapa yanaweka pumzi mpya katika mambo yetu. Kuweka pumzi mpya maana yake nini? Maana yake ni kupeana majukumu mapya. Tunapoondoka hapa, mkimwona mwenzenu anarusha mbegu, anarusha, anarusha, anasema tutakutana wakati wa palizi, mgombeze.